Lakini mheshimiwa, niseme ukweli kwamba kwa mambo makubwa uliyoyafanya, changamoto ni sawa sawa na kidoto cha kalamu kwenye karatasi nyeupe. Weupe ni mwingi sana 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 uliotawala kwenye karatasi kuliko kidoto kichache ambacho zile ni mambo mengine ya kibinadamu. Mheshimiwa, sote tunakiri kwamba mafanikio ni mengi. Tukiangalia ulinzi na usalama, amani na utulivu ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, mkoa ambao ndio unaosheheni kila aina ya watu. Mheshimiwa, wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi haya wanayaona kuwa ni mafanikio makubwa, na wewe ukawa kinara wa kuwaunganisha watoto wa mjini na Zanzibar kwa ujumla. Leo watu wanaamiliana katika mambo mazuri. Mheshimiwa, hili nisingeondoka hapa tusikushukuru. Lakini mheshimiwa, kama haitoshi, kwenye suala la kiuchumi sote ni mashahidi. Mheshimiwa, umetufanyia mambo makubwa kwenye mkoa wetu, kitaifa na mtu mmoja mmoja. Sote leo tunashuhudia vikundi mbalimbali, umetupa fursa za fedha ndani ya mkoa wetu huu, kama sitakosea vikundi havipungui 1200. Umetupa fedha za kutosha katika kundi. Leo wajasiriamali fanya mambo makubwa kwenye mambo haya, lakini kuna mikopo ya maboti. Lakini kama haitoshi, wajasiriamali wadogo wadogo umetujengea mheshimiwa vituo vya wajasiriamali ambao ndio walio wengi, ili waache kuzurura kufanya biashara ovyo.
Mwakilishi Bwana, baada ya tukio hili la kutunuku vyeti kwa wadau wetu, ombi sasa, na naomba brass band kushiriki katika kutoa ndani ya ukumbi, na makofi yetu mabibi na bwana, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, asante kwa ana kwa ana na sisi.